Makatibu wa wizara wakiongozwa na katibu wa wizara ya usalama Raymond Amollo wamekuwa katika ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya serikali ikiwemo ujenzi wa ikulu ndogo ya rais na uwanja wa michezo wa Masinde Muliro kaunti ya Bungoma. Kaunti ya Bungoma itaandaa sherehe za Madaraka mwezi Juni, swala ambalo limewachochea makatibu hao kuhakikisha ujenzi na ukarabati wa barabara mbalimbali unaendelea. Katika mahojiano na wanahabari, Amollo amesema kwamba watahakikisha kuna usalama na kila atakayehudhuria atapata nafasi katika uwanja huo kwa utaratibu bila kuwepo na mkanganyo ama kama vile ilivyotokea kule Kericho mwaka jana.
We are extremely excited as a county to host this year's Madaraka Day because with it come very many other goodies. I would just want to request the people of Bungoma to take advantage of this opportunity to promote their business and any other activities that are going to improve their livelihoods. I also want to request those who are still within the stadium land to clear by themselves so that we are able to improve the stadium in readiness for the Madaraka Day celebrations. Of course, if you don't clear, you know what it means, because the celebration must go on at all costs.
What we are going to do differently is this time we will make the stadium accessible much earlier than we have done in previous instances, so that then there is no room for crowds to form outside the stadium. So we are going to work hand in hand to ensure that the planning is much better than what we had in Kericho, so that we do not have a repeat of anything like that again.